Tumeshaona hapa mifano kwa watu wema. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu hakuomba dua yoyote, istighfari tu. Na katika uradi mwepesi sana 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 ni istighfar. Kila baada ya sala, baada ya salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, kisha Allahumma anta salam minka salam. Lakini astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa ilayhi. Hii kwa baadhi yetu sisi Waislamu ni mzito, akamwambia shekhe, siuwezi hata humu ndani ni mzito. Ukisema astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi bado ni mzito kwa watu wengine. Unaweza kusema astaghfirullah, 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 pia ni istighfar. Kwa hiyo tulete istighfar, kila mtu mmoja, kila mmoja alete istighfar. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Hali ni ngumu sana ndugu zangu, hali ni ngumu sana. Maradhi haya jumlisha na mzunguko wa kazi hauendi vizuri, na hii yote Mwenyezi Mungu anatupa mtihani kutuonesha kwamba nyinyi wanadamu hamna uwezo wa kujisaidia chochote isipokuwa ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maradhi yamekuwa mengi, lakini maradhi yaliyobakia duniani hivi sasa yanayojulikana ni hiyo corona. Sasa kuna corona delta tunaambiwa, unaambiwa hiyo ni konki. Mpaka kuna sindano, nilikuwa nasikiliza leo habari kwamba kwenye vyombo vya habari vya duniani wanasema kuna nchi moja wameamua wachomwe sindano ya corona delta. Sijui ni delta, sijui kuna corona delta kutoka wapi huko, sijui wanasema inatoka India, sijui inatoka wapi, ambayo ni hatari zaidi. Sawa. Sasa wa kuombwa ni nani? Allah. Wa kubembelezwa ni nani? Allah. Wataalamu wa dawa duniani wote wapo Ulaya. Tunakubaliana, ni kweli si kweli? Hospitali zote safi hodari, ile midaktari iliyobobea ipo wapi? Ulaya. Wapo wapi? Asia, Malaysia, Bangkok, sio Thailand, India huko. Lakini kwenye corona wamepiga nini? Saluti. Wapiga saluti, hawajapiga saluti? Halafu kule kule ndiyo corona tena amefanya jeuri, amekauka. Sasa huku kwetu maskini, maskini jumlisha hali ya uchumi ngumu, jumlisha na corona, jibu lake unapata nini? Square. Umaskini square au matatizo square. Hapa kuna mzunguko wa kazi hauendi, hapa kuna corona, na hapa hujui unakwenda wapi. Aliyobakia ni nani? Ni Allah. Sasa sisi Waislamu tumefundishwa katika surati Dhariyat, ni aya 13, aya ngapi? Allah anasema fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Fafirru ila Allah, Qur'ani iko wazi. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah. Umesikia Qur'an? Ipo katika hii ni aya katika surati Dhariyat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tukimbilie kwake. Surati Dhariyat. Hebu tuiangalie hii aya, tuisome kwa uhakika zaidi kuliko kuisoma nusu nusu. Surat Qaf ni sura ya 50 na Suratu Dhariyat ni sura ya 51. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Hii aya ngapi? Ni aya ngapi? Aya 50. Tamam. Jazakallahu khair.
Anasema Allah anasema fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Ni sura 51 aya 50. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah inapokuwa mambo yamezidi. Kwa ina maana aya hii hivi sasa inatufundisha tukimbilie kwa nani? Unakimbia kwa daktari. Mnajua madaktari wamefeli kwenye corona? Naam, wamefeli. Fafirru ila Allah, tena ni amri, kimbilieni kwa Allah katika shida zenu, kimbilieni kwa Allah katika matatizo yenu, kimbilieni Allah kwa Allah kwa mabalaa yenu yote. Inni lakum minhu nadhirun mubin, hakika mimi kwenu ni mwonyaji aliyekuwa bayana, na kuelezeni tena kwa lugha yenu wenyewe mnaijua. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar inni lakum minhu nadhirun mubin. Sasa fafirru ila Allah, mkimbilieni Allah, kimbilieni kwa Allah, inni lakum minhu nadhirun mubin. Kwa hiyo fafirru ila Allah fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kwa hiyo kukimbilia kwa Allah ni vipi? Kuleta istighfar. Ndugu zangu, tulete istighfar. Akina mama majumbani walete istighfar. Tukithirishe sana istighfar ndugu zangu. Inawezekana dua yako wewe ukauokoa mtaa mzima, istighfar zako wewe, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Kwa sababu nani anayemjua kati yetu ni mwema? Nani anayemjua mtu ni mcha Mungu? Sawa. Allahumma, kuna wale watu ambao wameshajiweka wao ni katika ahlul janna, kazi yao ni kuingiza watu peponi na kuwatoa peponi. Huyu katika watu wa motoni, huyu kapotea, huyu yuko hivi. Na unapokuwa na sifa ya kuwaingiza wenzako peponi kwamba huyu kapotea, huyu kaongoka, unapokuwa na sifa hiyo unajipa sifa ya uungu. Hatuwezi tukakuita kafiri, hapana, isipokuwa tunaangalia manhaji ya Ibn Taymiyyah rahimahullah alipotaja dhawabitu takfir, vigezo vya kumkufurisha mtu. Lakini unapokuwa unasema huyu, unamwona huyu mzee huyu, toa motoni huyu, unamwona huyu jamaa huyu, huyu ameongoka, yani yuko safi, yani yuko katika msimamo, lakini huyu kapinda. Sasa kapinda mshale, kapinda vipi? Sasa unapokuwa na sifa namna hii, ujue unajipa sifa ya kuwa ni sifa ya Mungu, sifa ambayo haipendezi. Balil insanu ala nafsihi basira. Ndio maana tumeambiwa kabla ya kusimama nyumba ya jirani kuambia mbona nyumba hii hamtaki kuswali na ni Waislamu watupu, anza nyumbani kwako wewe, wanaswali wanao. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kabla ya kumwambia mwenzio huja umefunga, zipu iko wazi, angalia wewe mwenyewe zipu yako imefunga. Sawa? Kabla ya kumtia mwenzio dosari, wewe mwenyewe. Sasa Allah anasema fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah. Kwa ndugu zangu, tufanye istighfar sana. Watu wa Nuh miaka 40. Sisi kuanzia mwezi wa tatu mwaka jana mpaka leo mwezi wa tatu ni mwaka mmoja na miezi mingapi sasa? Naam. Hivi sasa si mwezi wa tatu mwaka jana ndio ilianza corona? Sawa, ndio tulianza jana mpaka mwaka tatu, mwezi wa tatu mwaka huu. Mwaka mmoja, 3, 4, 5, 6, 7, tuseme na miezi minne bado tunaye. Lakini watu wa Nuh Allah aliwapiga utasa. Kwanza mvua, mimea, mifugo yote ikafa, yote yote yote. Halafu miaka 40 hakuna mwanamke aliyepata mtoto. Halafu Nuh akagundua kwamba hii mijamaa inapenda maslahi, akawalingania katika. Ndio maana wakati mwingine hata wale utakuta kuna watu mashekhe wameshagundua. Ndio maana utakuta kuna mashekhe wengine wanaalikwa misikitini kwa ajili ya kwenda kukusanya sadaka tu, wameshagundulika kwamba huyu bwana anaanza kwanza, anawapeleka kwanza, anakutoa roho msikitini hapo, anawatoa roho, anataka kuchangisha hapo, anawatoa roho, akishawatoa roho anawapeleka katika sakaratul maut, sijui akiwatoa hapo anawaosha kitandani hapo, akishaosha anakwenda kule kwa washona sanda, anawapeleka kwa, unavishwa sanda, unaswaliwa mpaka unaingizwa kaburini. Yani unamkuta mtu anachomoka tu anakwenda kutoa hela. Sasa wale wenyewe wanaojua kuongea, mimi nikisimama hata buku 10 sipati, lakini anasimama mtu anapata buku 7, 700,000. Shekhe, mimi huyo huyo nikisimama aya hadithi zile zile Buku mbili tatu, jamani hizi hizi tu. Lakini anasimama mtu mwingine ambaye nimemkodisha 700,000, mkizihesabu hamjawahi kuzipata kama miezi mitatu msikitini pale. Mnafanya nini? Mtamkodisha huyo jamaa, mnamuingiza katika ligi, mnamsajili katika lile dirisha dogo lile, mnamsajili. Kwa hiyo ni kwamba wakati mwingine tunatakiwa tutumie njia ya kuwa astaghfiru innahu kana yursili samaa alaykum midrara fihi targhib. Alima nabiyullah Nuh, Mtume Nuh alijua anna haula ahlu dunia, hawa jamaa wanapenda maslahi ya dunia. Akamwambia jamani, mvua itanyesha, mtapata watoto, mambo yatanyooka. Ndio wakaanza kuleta istighfar. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye istighfar kwa wingi sana. Hali inatisha, hali inatisha sana, hali inatisha. Hivi sasa ukimwi umesahaulika, TB imesahaulika, kipindupindu kimesahaulika, malaria inaua sana sana Afrika imesahaulika, lakini ni korona. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu aichukue hii korona aende akaiweke chini ya kina cha bahari, isitoke tena ila qiyami saa. Kwa Mwenyezi Mungu ni rahisi sana, kwa Mwenyezi Mungu ni rahisi sana. Kwenye miaka ya 700 708, 778, wakati wa Ibn Kathir rahimahullah, miaka yao hiyo iliwahi kutokea taun, wanyama walikufa wengi sana, watu walikufa wengi sana. Walichoambiwa watu ni istighfar na sadaqa bas, istighfari tu na sadaqa, istighfar misikitini, sadaqa, istighfar, sadaqa. Lakini sasa ukiwaambia watu toeni sadaqa, ngumu. Sema, yani huyu shekhe hakuona mawaidha mengine, dua nyingine, sadaqa tu, sadaqa tu, sadaqa. Sadaqa ngumu sana, hatari sana, lakini anayetaka atatoa. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atuondolee maradhi katika nchi yetu, aondoe maradhi katika dunia nzima. Mwenyezi Mungu awape afya wagonjwa walioko majumbani, waliopo mahospitalini, na Allah awape afya njema wagonjwa waliopo katika vyombo vya usafiri au ambao wanaelekea mahospitali. Allah atulinde na kila baya.